Mhamiaji mmoja kutoka Syria amejilipua na kujeruhi watu wengine 12 na mwenyewe kuuawa katika mji wa Ansbach kusini mwa Ujerumani. Polisi wanasema huenda likawa shambulio la kigaidi. Na katika mji mwingine wa Reutlingen, mhamiaji kutoka Syria amemuua mwanamke mmoja kwa kutumia panga. Hakuna ushahidi wa kulihusisha tukio hilo na ugaidi. Wakazi wa mji wa Munich jana wamehudhuria misa kuwaombea watu 9 waliouawa baada ya kijana wa miaka 18 kufyatua risasi kiholela katika jengo la maduka. Polisi wamesema si shambulio la kigaidi na mshambuliaji aliwahi kutibiwa katika hospitali ya ugonjwa wa akili. Mkuu wa chama cha Democratic cha Marekani Debbie Wasserman Schultz amejiuzulu kufuatia shutuma za mpango wa kutaka kuvuruga kampeni za uchaguzi za Bernie Sanders. Schultz amejiuzulu siku moja kabla ya mkutano mkuu wa chama mjini Philadelphia wa kumuidhinisha Hillary Clinton kama mgombea rasmi wa urais katika uchaguzi ujao. Kamati ya kimataifa ya michezo ya Olimpiki IOC imebadili uamuzi wake wa kuwapiga marufuku wanamichezo wote wa Urusi kushiriki katika michezo hiyo itakayofanyika mjini Rio de Janeiro mwezi ujao, kufuatia ushahidi wa ripoti ya McLaren wa utumiaji wa madawa ya kuongeza misuli. Mwanamuziki mashuhuri kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Koffi Olomide amezuiliwa kufanya maonyesho nchini Zambia baada ya Kenya kumrudisha nyumbani wiki iliyopita kwa kumpiga mateke dansa wake Cindy Le Coeur.